Wakati sebuleni ambapo Kelvin na Loveness wamelala, godoro limeshakumbwa na uzito mnono, kumekucha haki tena, hakuna mwanga mbele ya hasi na chanya. Ehe, sijui kama nielewa hapo. Loveness atakoma leo, na kama wakitekenyana tu tayari Loveness malimao yatamuhusu. Mzee Gamba kapata pisi mpya. Mama Tina, wala usiteseke kumtafuta Mzee Gamba, muache atafune kondoo mchanga. Anyway, kama nitakuwa nimenukuu vibaya, naomba usisite kunikosoa. Ipo hivi hapa kwenye mazungumzo kati ya mke wa Dennis na Dennis mwenyewe, nimesikia sentensi tata yenye tukio zito hapo mbele. Dennis amesema hivi, mke wake ahakikishe anamlaghai Mzee Gamba, maana Dennis huwa anamisi mipinduko ya mkewe kwa bed. Anyway, sitaki kufika huko, shindwa pepo. Haitoshi, katika mazungumzo yao inaonekana mwelekeo wa Dennis kwa Tina na ukaribu wa yeye na Mzee Gamba ulikuwa na plani za utapeli wa kampuni hiyo uliojiweka wazi mpaka sasa. Hili linathibitishwa na fakti mbili tofauti. Moja, Dennis alionyesha kukanusha ishu ya ndoa kati yake na Tina, na hapa tukastuka kwa mara ya kwanza. Na pili, leo hii amekaa na mkewe kisha wamejuzana namna mpango unaenenda na kusema kila kitu kipo sawa. Hii inakuja kukomelea msumari mzito wa kilo 100 kwa mara nyingine tena, ukiashiria wazi kabisa Dennis na mkewe lengo lao ni kutapeli kampuni. Sasa katika hili lazima upate picha ifuatayo. Tina alionekana kufeki mimba, maana yake hata kama angekuwa na mimba ya kweli ni dhahiri kabisa Dennis hakuwa na mpango wa kumwoa Christina. Hivyo hata kama Tina akiendelea kuigiza kwa Dennis haina maana, labda itokee mke wa Dennis na yeye awe na dhumuni la kumpokonya kampuni mume wake Dennis. Nadhani mpaka hapo kutakuwa kuna kitu fulani hivi na ubongo umeweza kusafishika na kupata kunolewa na kuona namna ngoma inakuwa ni ngumu sana. Muda huo Mzee Gamba yupo kuenjoy na pisikali ya Dennis huku mkewe akifunga safari kuelekea kumsaka mmewe, ila nina hakika lazima aende kazini walau kujua je atamuona nani, ila kwa ufundi wa mke wa Dennis na kwa namna alivyomsifia, hakika Mzee Gamba yupo kuona ulimwengu mpya ambao hajawahi kuona punde alipokuwa na mke wake kwa bed. Anyway, yaache hayo, shindwa pepo. Loveness na Kelvin dalili zimeanza kumea, hasa hisia za mapenzi kati yao zikianza kumea na kila mmoja akitamani mwenzake afunguke walau kwa maneno fulani manono, hasa Loveness akisubiri Kelvin aseme baby njoo, I love you. Patamu hapo. Naomba kufumba macho japo nimejipa maswali kadhaa. Safari ya Tina kwenda Marekani inaweza leta mambo kadhaa. Mfano, huko Marekani akutane na Diana, au akiwa Marekani huku kwenye kampuni mambo yawe tofauti, Mzee Gamba amkabidhishe kampuni mke wa Dennis kwa sababu ya huba zito ambalo amepewa na ataendelea kupewa. Muda huo maskini ya Mungu, Kelvin anatafuta kazi, hakuna mafanikio. Mama anafanya walau vibarua ili apate pesa matumizi. Haitoshi, Loveness anajikunja kutoa pesa zake na kumpatia mama walau ndani ya wiki ziwasukume wapate chochote kitu. Da, inauma sana eh? Then huku kwa kijana bado anaendelea kufanya mabalaa mazito na bado polisi wanamshikilia. Na katika muunganiko wa kufahamu haya yote au hizi sini za huyu kijana na ujio wake, wala usipate shida, mtazielewa tu, msiwaze. Najua mtashangaa sana punde ikija kuonekana kuwa huyu kijana atatumika kuondoa uhai wa mzee Kelvin kulingana na matukio yake. I mean, unakumbuka mzee Gamba alisema atamfanyia tukio zito mzee Kelvin kisha aione dunia chungu? Yes, hivyo anaweza mtafuta kijana na tayari akampata huyu kwa sababu ya uhatari wake na akampatia kazi, kisha mambo yakawa ni mazito. Mzee Kelvin akapigwa na kimbora kimoja matata na hatimaye kupoteza maisha. Mfano, huyu kijana, I mean tuseme hivi, huyu kibaka ameweza kumwagia rafiki yake tindikali. Je, usalama wa mzee Kelvin upo wapi? Naomba ulihifadhi hili jambo, huenda likawa hivyo hapo mbele huyu kijana akaja kuwa ni hatari sana. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja itakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia vizuri sana hii series kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka upate kuelewa zaidi ya kile ambacho wewe unakipata kwenye maisha ya kawaida. Na sasa tuchape kazi. Hakika nimeamini kuwa ndege ambao wanafanana siku zote huruka kwa pamoja. Yaani leo hii Dennis anampatia kazi mkewe ya kudanga na mzee Gamba kwa sababu ya kampuni. Da, hivi kwa mfano mzee Gamba akawa anaumwa ukimwi au gono itakuwaje? Akaambukizwa na UTI moja matata. Ni sahihi kuwa kuna baadhi ya watu kwenye jamii zetu wanazitumia nafasi za wanawake vibaya. Kwa Kiingereza tunasema bad use or bad uses of women position in the society. Ukiingia kwenye fasihi kwa ndani kabisa tunasema hivi, matumizi mabaya ya nafasi ya mwanamke ndani ya jamii. Sasa huyu mke wa Dennis akinasa mimba ya mzee Gamba itakuwaje? Muda huo na mwenye huruma Mama Tina yupo mguu pacha, anaweza kumpoteza mume wake. Uchungu wa maneno ya Kelvin kwa mama yake unaweza kutoa machozi. Sawa, kijana ni muda wake wa kupambana ili kuilisha familia na kutokuhitaji mama ajishughulishe, ama tuseme hivi, asijishughulishe na kazi yoyote ili kujivunjia heshima. Je, Kelvin asipopata ajira ndani ya wiki iliyowekwa na mategemeo, familia hii itaishije? But nimeumia sana huyu kijana anayehangaika hapa chini, huenda kamwagiwa tindikali na imeharibu macho yake na hatimaye amekuwa kipofu, maskini ya Mungu. Haya mambo ishia kuyasikia na kuyaona, muombe Mungu yasije kukukuta, hakika utajuta mbaya mbovu. Finally, hebu nijuze umeumizwaje na mambo yafuatayo. Moja, Dennis kumjuza mkewe na kumruhusu aende akatoke kimapenzi na shetani mzee Gamba. Pili, maneno makali ya Kelvin kwa mama yake. But najua wengi mnangoja kuona Loveness na Kelvin nini kitatokea hapa sebuleni kwenye godoro. Sasa swali jepesi, wewe unadhani wawili ambao wana jinsia tofauti wakiwa kwenye godoro sebuleni halafu ni usiku, huwa kinatokea kitu gani? Hapa upati majibu, lazima kitaumana. Hapa Loveness lazima kimrambe. Drop comment yako, wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kuweza kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata haisomeki, mtu akisoma haelewi umeandika nini. Andika vizuri mtu apate kujifunza mambo mengi sana ambayo yapo kwenye jamii zetu. Lazima kila mmoja ajifunze kupitia kile ambacho tunakipata kwenye hizi tamthilia. Hazitoki bure tu, hapana. Hata mimi siongei bure, no, najifunza na kufundisha, tunajifunza kwa pamoja. So ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.